Akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono hayo peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono hayo. Lakini tetemeko kuu liliwashika, hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu.
Bwana asifiwe.
Maana
Bwana asifiwe. Unaona ya kwamba Danieli ameomba zaidi ya majuma 3.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ile jambo alikuwa anaombea alitimie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia katika ile maombi Danieli alikuwa anaomba, ukiangalia hiyo Danieli 9, Danieli aliishi kuomba, lakini Prince of Persia akafunga yale maono. Bwana asifiwe. Nikapata ya kwamba kuna mambo unaweza kuwa unaomba, lakini shetani anakuwekea delay yale mambo yasitimie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile wakati Danieli anaomba na anafunga zile majuma 3, pila alikuwa anaombea wana wa Israeli. Ukisoma hiyo Danieli 9, aliishi kuomba, lakini alikuwa anashindwa ni nini inaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Kama vile maandiko yametuambia Prince of Persia, Bwana asifiwe, akafunga yale maombi Danieli alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba Danieli anatukwambia akaomba zaidi ya majuma 3. Bwana asifiwe. Akiombea mambo yake na akiombea wana wa Israeli, lakini ile jambo alikuwa anaombea alikuwa linatimia. Bwana asifiwe. Hiyo ni ile spirit ya leo, unaweza kuwa unaombea mambo lakini mambo yako haisongi wala haiendelei. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Danieli aliishi kuomba, na wakati alikuwa anaomba, ukiangalia vile maandiko yametuambia ule prince akafunga ile maombi yake. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasikia kilio cha Daudi, cha Danieli. Bwana asifiwe. Na akaachilia malaika. Bwana asifiwe. Alipoachilia yule malaika kuleta ile message ya Danieli, alikuja kumwambia Danieli ya kwamba nimesikia maombi yako. Ule malaika akazuiwa. Bwana asifiwe. Akafungiwa katika ile tunasita katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Ule shetani akamfunga ndiposa asifikishe ile message kwa Danieli, amwambie ya kwamba Mungu amesikia maombi yako. Bwana asifiwe. Ile roho ya delay ya kufunga maombi ya Danieli ndiposa kenye alikuwa anaomba kisitimie, shetani ule, kama vile maandiko yametuambia Prince of Persia akafunga yale maono ya Danieli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Danieli aliishi kuomba, na wakati alikuwa anaomba, shetani akambloko yale maombi yake. Bwana asifiwe. Nikaona ya kwamba unaweza kuwa unaomba, lakini ile wakati unafikiria Mungu hajasikia ile maombi yako, Mungu ameshasikia maombi yako. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale wanazuia. Bwana asifiwe. Ile maandiko yakanifunza ya kwamba unaweza kuwa ndio unang'ang'ana katika maisha, lakini Mungu ameshasikia maombi yako. Bwana asifiwe. Ama ukuwe uko na watu na wale watu ni kizuizi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ndiposa tukianza nikawaambia kwamba kuna mambo ambayo unaweza ambia watu. Bwana asifiwe. Na mtu akuwe ni kama ule Prince of Persia. Bwana